Kwanza nimeletewa ujumbe na Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso kwamba yupo mgeni wake humu ndani hajatangazwa, na huyu ni ndugu Richard Wilson, ni mkulima kutoka Karatu. Karibu sana, karibu sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru ninyi nyote kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kwa wiki hizi nne. Wiki mbili mlifanya kazi kwenye kamati na zile kamati zingine ambazo huwa zinafanya kazi kwa wiki tatu, mmefanya kazi hiyo vizuri sana, nawapongeza sana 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 na ninawashukuru sana sana sana. Lakini wakati mkiwa huko kamati mliongozwa na wenye viti na makamu wenye viti, niwashukuru wote kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuzisimamia kamati hizi. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana wenye viti wa bunge pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika kwa kazi nzuri walioifanya ya usaidizi wa kusimamia vikao vya bunge. Ninawashukuru sana sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini pia nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali kwa maana ya naibu mawaziri, mawaziri kiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ushirikiano ambao umeuonesha katika wiki nne hizi. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana wewe kipekee kwa ushirikiano ambao unaendelea kuonesha kwa bunge, lakini pia kwa namna unavyoviheshimu vikao hivi, mara nyingi unajitahidi kuwepo hapa bungeni, tunakushukuru sana. Lakini pia katika bunge hili ni bunge ambalo Alhamisi zote mbili umekuwepo, kwa hiyo tunakushukuru, umepata nafasi ya kujibu maswali mengi ya waheshimiwa wabunge, lakini pia kutoa maelezo ama taarifa upande wa serikali pale ulipotumia kanuni hii. Tunakushukuru pia kwa hayo yote, asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupelekee salamu. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano ambao amekuwa akiuonesha kwa bunge hili. Tunamshukuru sana, umpelekee salamu hizo. Sisi tunamshukuru kwa ushirikiano na kwa utayari wake wa yale mambo ambayo yanashauriwa na waheshimiwa wabunge, mengine maazimio yanatoka kwenye kamati, tunapoyaona serikali inayafanyia kazi, ni dhahiri Mheshimiwa Rais analiheshimu sana bunge, na sisi tunamshukuru sana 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 na kumpongeza pia. Na pongezi hizi ni mahususi kabisa sisi kama wawakilishi wa wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kiongozi wa serikali bungeni, umewasikia wabunge wakimpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya kwenye majimbo yao, na wananchi wa majimbo hayo wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo salamu hizi wanazozitoa wabunge ndizo ambazo zimetoka kwa wananchi wakimshukuru kwa kazi nzuri anazozifanya kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu na pia kwenye miradi mikubwa utekelezaji unavyoendelea. Tunampongeza sana na tunamshukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bunge lijalo litakuwa linazungumza kuhusu mambo ya mipango ya serikali kwa maana ya mwaka wa fedha ujao na fedha zitakazokuwa zimetengwa na serikali kwa utekelezaji tuliouona katika mwaka huu wa fedha uliopita na unaoendelea. Tunaamini kwamba hayo yajayo yanakuwa yanafurahisha zaidi kwa maana ya utekelezaji utakuwa ni wa kasi zaidi, na kwa kasi tulioenda nayo kwa sasa hatuna wasiwasi kwamba hii nusu mwaka tuliomaliza, nusu mwaka uliobaki utekelezaji utaendelea, na tunamtakia Mheshimiwa Rais kila laheri katika kuzitafuta fedha kutekeleza yale ambayo aliahidi katika bajeti iliyopita, na tunaamini bajeti ijayo itakuwa kwa namna ambavyo serikali ni sikivu na ina ushirikiano wa karibu kabisa na wabunge, na unavyoheshimu mawazo ya wabunge, tunaamini bajeti ijayo itakuwa na mambo mengi ambayo yanajibu kiu ya wananchi kwa maana ya yale ambayo waheshimiwa wabunge watakuwa wameshauri hapa na pale humu bungeni. Tunamtakia Mheshimiwa Rais lakini na serikali nzima kila laheri katika maandalizi ya vikao vinavyokuja. Waheshimiwa wabunge, leo tumetangaza hapa kamati na ninyi niwatakie kila laheri, kila mmoja kwenye kamati aliyopangiwa.
Wale ambao wanaenda kugombea huko tunawatakia kila laheri, na kwa kweli hizi ni salamu mahususi na maalum kwa kamati zote. Tunawatakia kila laheri katika uchaguzi huko kwenye kamati, na tunaamini mtatuletea viongozi wazuri, na wote ni wazuri kwa kweli, mpaka tuko humu ndani wote ni wazuri, lakini lazima kule sasa tukishakutana wenyewe basi hao tutakao watanguliza mbele watatuongoza vizuri kwenye hizo kamati, na tunawatakia kila laheri. Na ninyi mnafahamu, pamoja na mambo mengine, wenye viti kazi yao ni kuongoza vikao vya kamati, lakini pia wao ni sehemu ya uongozi wa bunge. Kwa mtakapoenda huko kufanya uchaguzi, miatazame hayo yote. Waheshimiwa wabunge, nawatakia kila laheri katika hayo pia. Kwa kusema hayo, niwashukuru pia wananchi wale ambao wamepata fursa ya kuja hapa bungeni kututembelea katika, wengine wamekuja kwa mafunzo, wengine wamekuja tu wanataka waone shughuli za bunge namna zinavyofanyika. Wote tunawashukuru sana, maana na sisi tukiwaona wageni tunafurahi kutembelewa, kwamba mnatamani kufahamu bunge lenu linajadili nini, linafanya maamuzi gani. Kwa na ninyi wananchi tunawashukuru kwa ujumla, na wananchi ambao mlikuwa mkitufuatilia kupitia vyombo vya habari, na ninyi tunawashukuru kwa sababu na ninyi mmepata fursa ya kujua wabunge wenu wanasema nini na maamuzi gani bunge linafanya kwa niaba yenu. Kwa hiyo tunawashukuru wananchi wote. Lakini taarifa hizi zisingeweza kuwafikia wananchi bila vyombo vya habari. Tunawashukuru sana kila chombo cha habari ambacho vingine vilikuwa vinarusha matangazo haya moja kwa moja, vingine vina utaarifu umma juu ya mambo yaliyotokea humu bungeni. Ninyi ni watu wa muhimu sana, ni vyombo vya muhimu sana katika kupashana habari. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuvishukuru vyombo vya habari vyote, kila mtu kwa mchango wake, kwa namna alivyoshiriki katika bunge hili. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, watu wa kuwashukuru na taasisi za kuzishukuru ziko nyingi sana, lakini salamu hizi ziwakilishe hao wote ambao tumeendelea kushirikiana nao, tunawashukuru sana. Waheshimiwa wabunge, na mimi niwashukuru kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkionesha hapa bungeni, mmekuwa mkishiriki vikao kwa uaminifu, lakini pia kushiriki mijadala kwa uaminifu na kwa weledi mkubwa sana. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa na mimi ninawashukuru kwa niaba ya uongozi wote wa Bunge. Nimalizie na kumshukuru katibu wa Bunge na timu yake yote, mmefanya kazi nzuri ngazi ya kamati, lakini pia hapa bungeni. Haya basi, katibu wa Bunge aruhusiwe kusimama ili azipokee salamu hizo. Naona alikuwa anataka kusimama lakini anajua kanuni hazimruhusu. Simama, pokea salamu za waheshimiwa wabunge, wanakushukuru sana. Asante sana. Asante sana, tunakushukuru katibu wa Bunge kwa uongozi mzuri na kwa watumishi wote wanaofanya kazi chini yako. Umefanya kazi nzuri ngazi ya kamati, lakini pia hata katika bunge tunawashukuru sana sana sana. Kila mmoja kwa nafasi yake amefanya kazi kubwa, tunawashukuru na kuwapongeza pia kwa kazi nzuri. Waheshimiwa wabunge, kwa kusema hayo niwatakie kila laheri mnapoelekea majimboni ili mkachukue huko hoja za wananchi za kuja nazo katika bunge lijalo. Na kwa tarehe aliyoitaja Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa natumia fursa hii kuahirisha shughuli za bunge mpaka tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2023 saa 3 asubuhi.
Wabunge tukae.